Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji wangu unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninakusalimu sana kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nikupongeze kwa neema hii ambayo Kristo Yesu ametukirimia. Ni siku nyingine tena, ni siku ya baraka sana ambayo Mungu amefanya. Anasema hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, nasi tunafurahi na kushangilia. Hakika huyu ni Mungu ambaye ametutendea, kwa sababu ninachojua kuwepo kwetu na kuwepo kwetu si kwa sababu tu tulipenda kuwepo, ila ni kwa neema yake ambaye ameachilia pumzi yake iwemo ndani mwetu. Tumeweza kuamka, na kuamka kwetu kuna sababu kwa nini tumeamka. Maana Mungu wetu si Mungu wa hasara na hafanyi vitu kwa kubahatisha. Kwa hiyo hatupo kwa bahati mbaya, tupo kwa ajili ya kusudio lake. Kwa hiyo ile kia kwamba tumeamka na kuiona tena siku mpya, mshukuru Mungu kwa sababu amekuwazia mema na kuna jambo ambalo anataka ulitimize. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu mtu wa Mungu katika Nuru ya Siku, na neno letu linapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12. Matendo ya Mitume sura ya 12, na neno la Mungu linasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akaona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea kumshika na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde. Akataka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesoma Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza, nuru yetu ya siku, neno hili ambalo Kristo Yesu ametukirimia siku ya leo, ikawe ndio nuru yetu ya kutusaidia kuona nini tunachoweza kuomba. Anasema panapo majira yale yale Herode mfalme alinyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Kuwatenda mabaya, kuwatenda mabaya. Adui anawaza mabaya juu yako. Lakini Mungu anasema kwenye kitabu cha Yeremia 29:11, anasema nayajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa Mungu yeye anatuwazia mawazo mema, si ya mabaya. Lakini huku kuzimu adui anatuwazia mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema alinyosha mikono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Amenyosha mikono kwenye nini kwenye maisha ya kwako? Ukanasema alipoona imewapendeza Wayahudi akamkamata tena Petro. Alipoona imewapendeza. Mara zote huwa anasema watu wa Mungu, mbingu hazikupi kile unachostahili, zinakupa kile ulichokipambania. Kitendo cha kusema kwamba alipoona imewapendeza, si kwamba Wayahudi walipiga na makofi na vigeregere wakashangilia kwamba afadhali kwamba huyu kafa kwa upanga. Hapana. Ni kwamba wakati ule walipoona haya mambo yanaendelea walinyamaza kimya. Hawakuomba. Herode akanyosha tena mkono akamkamata tena Petro. Lakini alipomkamata Petro, ndipo kanisa likasimama likaomba kwa juhudi. Ndipo Bwana akaingilia kati hiyo vita, kutuma malaika na kumtoa gerezani mahali alikofungwa. Kwa mtu wa Mungu, unapokuwa unapitia jambo lolote, halitaisha kwa kusema, kuwalisia watu au kulia na kunungunika. Ni mpaka utakapomtakasia Bwana hiyo vita, ni mpaka utakapomwambia Bwana hiki hapana, ndipo yeye aingilie kati na wewe uvuke hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachokuomba mtu wa Mungu, jambo lolote unalolipitia ukikaa kimya, anaweza akakamata uchumi. Akiona umekaa kimya anaingilia ndoa, akiona ndoa umenyamaza anaingilia watoto, akiona watoto wamenyamaza anaingilia afya. Kwa hiyo anapoona umenyamaza ni kwamba na mbingu zinaona kwamba hicho kitu umekipenda, umelizika nacho. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini asubuhi ya leo? Ni kuombe mtu wa Mungu, nenda kaombe. Omba kwa juhudi juu ya jambo lolote. Anasema alikamatwa akawekwa gerezani. Ni kitu gani kilichokamatwa na ni gereza lipi lililowekwa? Kuna watu mmekamatwa wametiwa kwenye gereza la ulevi, kwenye magereza ya uzinzi, kwenye magereza ya madeni, kwenye magereza ya magonjwa. Wewe ndio unayejua ni gereza lipi. Omba kwa juhudi ili Mungu aingilie kati. Haleluya. Omba kwa juhudi Mungu aingilie kati hiyo kazi yako. Omba kwa juhudi ili Mungu aingilie kati ndoa yako, aingilie kati watoto wako, aingilie kati biashara yako, aingilie kati chochote ambacho unakipitia. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda mbele za Mungu kuomba asubuhi ya leo. Jambo la kwanza, mshukuru Mungu, ni neema ya ajabu ametukirimia, ametupa tena siku nyingine, wiki mpya katika mwezi mpya.
Jambo la pili, omba toba. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Jambo la tatu, omba nguvu za Roho Mtakatifu za kutusaidia kuomba, maana amesema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Jambo la nne, panga siku yako. Umesema umeiamuru siku yako tangu siku yako siku ilipoanza, ili ipate kuishika miisho ya nchi na waovu wakung'utwe mbali nayo. Ayubu anatuambia isemeshe, ipange siku yako. Jambo la tano, pangua mipango ya waovu. Haribu kila roho zilizoachiliwa. Rudisha kila vilivyokamatwa na kushikiliwa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba nikukumbushe usiache kushare maombi haya. Usiache kucomment, usiache kusubscribe unapoingia YouTube. Hakikisha una share, hakikisha unawatumia na wengine. Ni sadaka yako kwa Bwana. Kuna mtu anaweza akavuka katika maombi haya asubuhi ya leo. Wewe kwako yanaweza ikawa ya kawaida, inawezekana umeyazoea sana, lakini kuna mtu akikutana nayo kwake yanakuwa msaada. Basi na twende mbele za Bwana. Uliye hai Mungu wetu na Baba yetu mwema, Mfalme, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Ukuu na uweza na nguvu vyote ni vya kwako, Mtakatifu Baba yetu. Asante kwa ajili ya siku nzuri ya leo ambayo umetukirimia. Asante kwa sababu unatuwazia mema. Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu wewe ulali wala usinzii kwa ajili yetu. Maana imeandikwa wewe ulali wala usinzii, unajishughulisha sana na mambo yetu. Pokea sifa Mtakatifu Mungu wa Israeli, wewe uliyeziumba mbingu na nchi. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Uweza na mamlaka na nguvu vyote ni vya kwako peke yako. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, niko mbele zako asubuhi ya leo kwa moyo wa shukrani, kwa sababu wewe ni Mungu tulindaye usiyelala, wewe unayetupigania. Maana imeandikwa, Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Wewe ni Mungu mlinzi wetu, unayetulinda, unayetupigania, unayetuokoa, unayetukinga na mabaya. Heshima na nguvu na tukuzo na adhama vyote ni vya kwako. Ninakutukuza Mtakatifu Baba yetu kwa sababu unatupenda. Wewe ni Baba, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Ukuu ni wako na uweza ni wako na mamlaka ni ya kwako. Pokea sifa Mfalme wa amani, pokea sifa Mtakatifu, pokea sifa maana wewe unaishi. Heshima na nguvu na utukuzo na adhama ni vyako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa wafalme, Mungu wa utukufu, niko mbele zako Baba asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya familia zetu, asante kwa ajili ya waume, asante kwa ajili ya wake, asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya ulinzi wa kila tulicho nacho. Wewe ni Mungu tulindaye, usiyetuacha, usiyetutoa kuwa mawindo kwa adui zetu. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna mwingine zaidi yako Mtakatifu. Peke yako unastahili sifa, heshima na tukuzo na nguvu ni vya kwako. Ninakushukuru kwa sababu hujatuacha wala hukututoa kuwa mawindo kwa adui. Ni wewe peke yako unajishughulisha sana na mambo yetu. Ndivyo nakuja mbele zako tena mbele zako Mtakatifu asubuhi ya leo. Ninaomba toba na rehema, maana imeandikwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mahali ambapo Baba tumepungukiwa na utukufu wako, ninakusihi Baba katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, Baba samehe, mfalme amani, utusamee Bwana, utusamee, ututakase kwa damu yako, utuoshe sawasawa na mapenzi yako, ile damu yako ya thamani iliyomwagika kwa ondoleo la dhambi, ikatutakase na kutuondolea kila aina ya uovu na udhalimu wote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mtakatifu, Baba wa utukufu, umesema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwenu kwa kuwako kwake Bwana. Mungu wa rehema, mfalme, niko mbele zako, ninakusihi kwa damu yako ya thamani, ninakusihi Bwana uturehemu, utusamee, ututakase, utuoshe ili tukapate kufaa mbele zako, maana najua wewe ni mtakatifu, unakaa mahali patakatifu kwenye moyo uliopondeka na kutubu. Baba, safisha hatua zetu, tabia zetu, mienendo yetu, ukatusafishe e Bwana, tukapate kufaa mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa milele, mfalme wa amani, Baba, katika jina la Yesu ninakusihi Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu, wewe uliye mtakatifu, Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, Baba wa rehema, mfalme, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, wewe peke yako e Bwana. Baba nakusihi uturehemu, Baba nakusihi ututakase, maana umesema Mungu wa amani mwenyewe Awatakase ninyi kabisa, roho zenu, nafsi zenu na miili yenu, ili kusiwe na lawama hata kuja kwake Kristo. Baba, nakusihi kwa damu yako, takasa fahamu zetu, akili zetu, roho zetu. Mungu, takasa miili yetu, takasa mienendo yetu, takasa mikono yetu, takasa vinywa vyetu, takasa macho yetu, takasa masikio yetu, takasa ndimi zetu, takasa miguu yetu, takasa e Bwana, ututakase kwa damu yako Baba. Macho yetu yalipotazama vitu viovu, Baba nakusihi kwa damu yako, takasa masikio yetu, takasa vinywa vyetu, tutakase e Bwana katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Wewe uliye mwaminifu sana, ninakusihi katika jina la Yesu Baba, ututakase Mfalme, ututakase kwa damu yako, tutakase Mfalme amani, tutakase mtetezi wetu, tutakase Baba kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakusihi Bwana ututakase, ninakusihi Mfalme ututakase katika jina la Yesu, ututakase Mfalme wa falme, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakusihi Bwana ututakase, takasa watoto wetu, takasa waume na wake, takasa watu wa nyumbani mwetu kwa damu ya Yesu. Natubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya msikilizaji huyu anayenisikiliza mahali popote alipo. Baba, ninaomba toba na rehema, ninaomba msamaha e Bwana. Baba, samehe katikati ya ghadhabu. Baba, kumbuka rehema, ukatuhurumie na kutusamehe, ukatusafishe kwa damu yako, ukatuoshe e Bwana, tukapate kufaa mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Takatifu Mungu wetu, ninaomba rehema e Bwana, hata kwa ajili ya ardhi tunazoziishi. Natubu kwa ajili ya malango yetu, natubu kwa ajili ya kuta, natubu e Bwana. Baba, samehe, utusamee, utusamee Bwana. Natubu kwa ajili ya kanisa lako, natubu kwa ajili ya nchi yangu, natubu kwa ajili ya viongozi. Naomba toba e Bwana. Baba, natubu kama mama, natubu e Bwana, mahali ambapo tumeshindwa kukaa kwenye nafasi, adui akapita akapanda uharibifu. Ninakusihi kwa damu ya Yesu Kristo Baba, uturehemu, tusamee, tutakase, tuoshe kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru e Bwana kwa sababu umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. E Bwana, sante kwa sababu umetuhurumia, sante kwa sababu umetusamee katika jina la Yesu. Nipo nakuja mbele zako na kutukuzwa e Bwana, ninakusihi mfalme amani kwa uweza na nguvu zako. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu na hekima yako, karibu na maarifa yako, karibu na uungu wako, karibu jemedari risi ramando robokoria resa karamakoria ropo shanda risi kikindaramakoria rasandara ropo shanda risandara makorobosiki ropo koriamanda risandara makoriamando ropo koriamanda rikira mando robosaka kwa damu ya Yesu Kristo karapasiki katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo ropo koria mandarabasaka, kwa damu ya Yesu. Karibu na nguvu zako, karibu na uaminifu wako, karibu na hekima yako, karibu na uweza wako katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu tusaidie, karibu tuongoze katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, siku mpya e Bwana ambao umeifanya wewe, nasi tunafurahi na kushangilia. Sante kwa fadhili zako, sante kwa rehema zako, sante kwa upendo wako katika jina la Yesu. Ninachojua e Bwana, liko kusudio lako ndani ya siku ya leo, yale ambayo umeyakusudia, kile ambacho umetupangia kikapate kutimilika kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, umesema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, ninakusihi kila kilichoachiliwa usiku wa leo wakati sisi tumelala, maana imeandikwa walipolala kaja adui yao akapanda magugu. Kila kilichopandwa wakati sisi tumelala tunang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Chochote tulichopandiwa, kilichopandwa kwa watoto, kilichopandwa kwenye kazi, kilichopandwa kwenye biashara, kilichopandwa kwenye ndoa, kilichopandwa kwenye utumishi, kilichopandwa kwenye vipawa vyetu, kilichopandwa kwenye nyumba zetu, chochote kilichoachiliwa, magomvi yaliyoachiliwa, magonjwa yaliyoachiliwa, mateso yaliyoachiliwa, Maskini ulioachiliwa, tabia chafu zilizoachiliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliye hai, mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, risa karamashanda resindirimandorobokoria, kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu Mungu wetu, chochote ambacho kuzimu imekiachilia wakati sisi tumelala, kwa damu ya mwana kondoo, maana umesema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda siku ya uovu. Baba, katika jina la Yesu, nachojua e Bwana, yamkini kuna uovu ambao umepangwa siku ya leo e Bwana, nasimama na damu ya Yesu kwenye ratiba zote, kwenye makusudio yote, chochote ambacho kuzimu imekikusudia ninakiharibu kabisa kwa damu ya Yesu, ninakiharibu kabisa kwa damu ya Yesu, ninaharibu kabisa kila nguvu za giza, urozi, uganga na ushirikina, roho zote za giza kwa damu ya mwana kondoo. Napangua kabisa kila mikakati ya shetani kwenye ulimwengu wa roho, na vuruga kwa damu ya Yesu, na vuruga kwa damu ya Yesu, na vuruga kwa damu ya Yesu, na vuruga kabisa chochote ambacho kuzimu imekikusudia, chochote ambacho kuzimu imekipanga. Napangua hizo roho za ajali, napangua huo umaskini, napangua hayo madeni, napangua hayo magonjwa, napangua hayo magomvi, napangua huko kushindwa na kuferi kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote ambacho kuzimu imekikusudia kwetu siku ya leo ninakiharibu kabisa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Tunaondoka kwenye ulimwengu wa roho, mapangua kila mipango yote, mikakati yote ya yule adui kwa damu ya mwana kondoo. Umesema tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu. Nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, napangua chochote kiovu ambacho kuzimu imekikusudia, ambacho imekiratibisha, ambacho imekiandaa kwa ajili yetu siku ya leo. Ninavuruga kabisa kwa damu ya Yesu. Napangua mipango yote, napangua njama zao katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Naharibu kabisa kila ambacho kuzimu imekikusudia juu ya watoto wangu, juu ya kazi zetu, juu ya biashara, juu ya ndoa zetu, afya zetu, chochote kwa damu ya Yesu kinaharibiwa katika jina la Yesu. Nakataa kila maelekezo ya mashetani juu yetu, juu ya afya zetu, juu ya ndoa, juu ya watoto, juu ya kazi, kwenye biashara, maofisini, kwa damu ya Yesu. Maelekezo yote yaliyoelekezwa, mikakati yote iliyopangwa, iliyoandaliwa juu yetu na haribu, napangua kabisa kwa damu ya Yesu, napangua kabisa kwa damu ya Yesu, napangua kabisa, napangua, napangua kabisa kwa damu ya mwana kondoo, napangua hiyo mikakati yote, naharibu kabisa kwa jina la Yesu, naharibu kwa damu ya mwana kondoo. Chochote ambacho kuzimu imekikusudia ninakiharibu kabisa, maelekezo yao juu ya watoto wangu kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, mfalme amani, naziba kila njia wanazotumia katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo wanazotumia maadui ili kuleta mabaya juu yangu, ili kuleta mateso kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, kwa damu ya Yesu na mwaga damu ya mwana kondoo kwenye ardhi za malangoni petu, kwenye mahali tunakoishi, tunakofanyia biashara, tunakofanyia kazi, kwa damu ya Yesu. Hizo njia wanazotumia Mungu, katika jina la Yesu, ili kutoka kuzimu kuleta mabaya, na mwaga damu ya Yesu, na pangua kila mishale ya kichawi na waganga na washirikina, chochote kilichokusudiwa, hiyo mishale iliyoelekezwa dhidi ya nyumba yangu, watoto wangu, mme wangu, kazi zangu, huduma yangu, kwa damu ya Yesu, juu ya hivyo vipawa na pangua kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba wa rehema, mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, na pangua hiyo mishale iliyoelekezwa, hiyo mishale, hayo maneno, na vuruga kabisa katika jina la Yesu Kristo. Ategua kila mitego iliyotegwa juu ya watoto wetu, iliyotegwa kwa waume, iliyotegwa kwa watoto, iliyotegwa kwenye ndoa zetu. Hiyo mitego inateguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, ukatukutanishe na msaada wetu haraka siku ya leo. Maana unasema akupelekea msaada toka patakatifu pake. Mungu, unajua mahitaji tulio nayo, tunaomba msaada wako kwa haraka, ukatuinulie msaada wako katika jina la Yesu. Msaada wetu hautazuiliwa. Yeyote aliyebeba Hatima, aliyebeba msaada wetu, Mungu katukutanishe naye haraka, hatozuiliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Nasemesha pande zote nne, nasemesha mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Haitazuia haki zetu, haitazuia baraka zetu, haitazuia kuinuka, haitazuia mafanikio yetu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Magharibi achilia haki yangu, mashariki achilia haki yangu, kaskazini achilia haki yangu, kusini achilia haki yangu, achilia vya kwetu ulivyovibebeshwa katika jina la Yesu Kristo. Nakataa ukame, ukaufu na ukiwa, naondoa utupu katika malango na mikono yangu kwa damu ya mwana kondoo. Siku ya leo ikawe siku ya baraka, ya kupokea mema, ya kupokea uzima na ushindi katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Nakataa hakuna uovu utakaofanikiwa juu yangu siku ya leo. Nakataa huo uovu hautafanikiwa juu yangu na watoto wangu, napangua kabisa katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu mfalme, siku ya leo ikawe upande wangu, ikawe upande wa watoto wangu, mume wangu, kazi zetu, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Kila kilichofichwa kikafichuliwe kwa jina la Yesu. Vilivyofichwa vikafichuliwe, vilivyofichwa vikafichuliwe, vilivyokamatwa vikaachiliwe kwa damu ya Yesu. Napangua kila mipaka, napanua mipaka yangu, maana umesema panua mahali pa hema yako. Napanua mipaka ya kiuchumi, napanua mipaka ya huduma, napanua mipaka ya mawazo, napanua kabisa katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, hiyo mipaka yetu ikapanuliwe katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu katusaidie siku ya leo, tusaidie kushinda, tusaidie kuvuka katika jina la Yesu. Tusaidie Bwana, achilia upenyo, achilia upenyo katika jina la Yesu. Chochote kilichozuiliwa kikaachiliwe katika jina la Yesu. Navunja kila makomeo yaliyowekwa kufungwa katika jina la Yesu. Vya kwetu vyote vikaachiliwe, vya kwetu vyote vikaachiliwe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu, naomba neema e Bwana, ukatufadhili siku ya leo na kibali chako Mungu, ukatuzingire kwa wigo wako kila upande katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Neema na kibali, neema na kibali, neema na kibali kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba mwenye nguvu, chochote alichokishikilia adui kwenye maisha yangu kikaachiliwe kwa jina la Yesu, kikaachiliwe, kikaachiliwe. Tunakataa roho ya aibu na fedhea kwa damu ya Yesu. Kila kilichofichwa kinafichuliwa kwa jina la Yesu. Kila password za kipepo ambazo zinatumika kuharibu hatima zetu, kuharibu maisha yetu, kutesa maisha yetu, kwa damu ya mwana kondoo, hizo password zinaondolewa, hizo password zinafutwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mfumo ambao adui anatumia kutesa maisha yetu, kuzuia hatua zetu, hiyo mifumo inaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Baba, ukatuondoe katika ukame na ukiwa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, urithi mbaya unaozuia kufikia hatima, naondoka katika hiyo urithi mbaya, najitenga na urithi mbaya. Vyote ni hivyo virithi kutoka kwa wazazi ambao vinatuzuia kufanikiwa, kwa damu ya Yesu napangua katika jina la Yesu. Nanyamazisha kila sauti zenye mashtaka dhidi yetu, zenye mashtaka dhidi yetu, juu ya ndoa zetu, kazi zetu, biashara zetu, watoto wetu. Hizo sauti zinanyamazishwa, hizo sauti zinanyamazishwa katika jina la Yesu. Napangua kila viapo walivyojiapiza juu yetu, walivyojiapiza siku ya leo, hivyo viapo vyao vinaharibiwa. Waliokaa kwenye viringe, walivyoviapa, ibada zao walizozifanya, sadaka walizozitoa, manuizo walionuiza, na haribu kwa damu ya Yesu. Mungu umesema utatutoa katika saa ya kuharibiwa. Baba, hiyo saa iliyopangwa katika siku ya leo ili kuharibu maisha yetu, kwa damu ya Yesu Kristo, viapo vyao vinapanguliwa, mikakati yao inaharibiwa katika jina la Yesu. Chochote ambacho adui anatumia ili kufunga na kututesa kinaharibiwa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Nafuta kila historia mbaya juu yetu, juu ya watoto wetu, kazi zetu, na vuruga kabisa katika jina la Yesu. Navunja kila madhabahu walizokaa ili kutupeleka, walizotupeleka ili kuharibu maisha yetu. Hizo madhabahu za waganga, wachawi na washirikina na haribu kabisa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo nakataa, hatutakuwa mawindo kwa adui zetu siku ya leo. Ninakataa kwa jina la Yesu, watoto wangu hawatakuwa mawindo, hatutakuwa mateka kwa adui katika jina la Yesu. Napangua kila uovu juu ya maisha yangu, huo uovu wote unaharibiwa katika jina La Yesu, kwa damu ya Yesu navua kila aina ya mavazi waliotuvisha kwa damu ya Yesu, kwa siri na kwa wazi. Mavazi ya kipepo yanavuliwa, vifuniko vya kipepo vinapasuliwa katika jina la Yesu. Baba, ukakomeshe mateso na aibu juu yetu siku ya leo katika jina la Yesu. Baba, ukatuangazie nuru ya uso wako, ukatufadhili, fadhili watoto wetu, fadhili waume zetu, fadhili kazi zetu, biashara zetu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu ukatupe neema ya kushinda katika jina la Yesu. Tusaidie e Bwana, tusaidie e Bwana katika jina la Yesu, maana umesema huruma ni huruma za Mungu ya kwamba hatuangamii na rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Baba, ukaturehemie, ukaachilie fadhili zako kwetu katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu mtakatifu, katika jina la Yesu napangua kila aina ya hofu iliyotengenezwa dhidi yangu katika jina la Yesu usiku wa leo, maana umesema hatutaogopa hofu ya usiku wala mishale inayorushwa mchana katika jina la Yesu. Navunja kila aina ya mishale iliyoandaliwa e Bwana ili kutudhuru mchana wa leo, navunja kabisa kwa damu ya Yesu. Hiyo hofu iliyotengenezwa na ipangua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwenye nguvu mtakatifu, ninakusihi katika jina la Yesu, simama uwe nasi utusaidie, simama uwe nasi utuokoe katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sadaka zozote zilizotolewa ili kututia kifungoni siku ya leo na wiki yetu e Bwana, hizo sadaka nazibatilisha kwa sadaka ya damu ya Yesu Kristo. Ibada zao zinaharibiwa zilizofanyika kwa ajili yetu, watoto wetu, waume zetu, zinaharibiwa kabisa kwa damu ya Yesu. Napeleka damu ya Yesu kwenye ardhi yoyote ambayo imebeba madhabahu za mashetani, ambako imetumika kutufunga na kutushikilia kule njia panda, kwenye milima, kwenye mapango, kwenye mabonde, kila mahali, kwa damu ya Yesu, kwenye vilinge vyao navunja hizo madhabahu, maana imeandikwa, hii ndio amri na hukumu utakayotunza kuifanya katika nchi ambayo Bwana Mungu wenu kuimiliki. Navunja hiyo madhabahu, na haribu na kuangusha nguzo zao na makomeo yao katika jina la Yesu Kristo. Napangua kila sadaka zilizotolewa kwenye madhabahu na adui ili kutesa maisha yetu katika jina la Yesu. Naondoa kila kilichowekwa kwenye njia zangu ili kunichelewesha katika jina la Yesu, maana umesema ondoeni mawe, tutieni, tutieni, tengenezeni njia, ondoeni mawe yake. Naondoa kila aina ya jiwe, jiwe la vikwazo, madeni, umaskini, magonjwa. Naondoa kila aina ya jiwe ambalo shetani ameachilia katika njia zangu ili kunizuia na kunichelewesha, kumzuia baba yule na mama yule. Chochote kilichowekwa katika njia kinaondolewa kwa damu ya Yesu. Na achilia damu ya Yesu Kristo kwenye kila aina mfumo unaozuia kufanikiwa kwangu katika jina la Yesu. Baraka zangu zikaachiliwe, baraka zangu zikaachiliwe, kushinda kwangu kuachiliwe, watoto wangu waachiliwe katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu nafuta kila maneno niliyonenewa kwa damu ya Yesu, maneno yote ya siri na ya wazi yaliyonenwa nayo yajua na nisiyoyajua, ninayafuta kabisa katika jina la Yesu. Ninayafuta hayo maneno yote niliyonenewa na yafuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ninaharibu na vuruga na kusambaratisha kila aina ya vikao nilivyokaliwa kwa damu ya Yesu ili kunijadili. Vikao vyote vinaharibiwa, vikao vyote vinavurugwa, vikao vyote vinaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ropo kosikirimando resandara makoria rapa shandara makorobosaka, kwa damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu za waganga na wachawi na washirikina waliotupeleka, wenye hila, wachukiao, wasiotupenda, walikotaja na majina yetu, napeleka moto ulao, moto ulao kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kinachotuwakilisha huko kwenye hizo madhabahu, Baba, tunatolewa huko kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai mtakatifu, sante kwa ajili ya siku ya leo. Baba, nenda nasi ukatuangazie nuru ya uso wako, ukatufadhili Baba, ukatupe amani katika jina la Yesu. Umesema panapo majira yale yale Herode mfalme alinyosha mikono kuwatenda mabaya watu wa kanisa. Katika jina la Yesu, kila mabaya yaliyopangwa juu yangu, juu ya watoto wangu, mume wangu, ndugu zangu, chochote Kilichopangwa juu ya msikilizaji huyu katika jina la Yesu. Hayo mabaya waliotupangia, hayo mabaya waliotukusudia kwa wiki hii, kwa siku ya leo, napangua kwa jina la Yesu. Navuruga kila mabaya yaliyopangwa, navuruga kwa damu ya Yesu hayo mabaya yaliyopangwa juu ya watoto, yaliyopangwa juu ya ndoa, juu ya kazi. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, hiyo mikono iliyonyoshwa inavunjwa na kuharibiwa kabisa, iliyonyoshwa juu ya ndoa, iliyonyoshwa juu ya kazi, iliyonyoshwa juu ya biashara, iliyonyoshwa juu ya uzao, hiyo mikono iliyonyoshwa na vuruga hiyo mikono kwa mamlaka ya jina la Yesu. Navunja kila mikono iliyonyoshwa dhidi yetu kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, takatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, risandari makuria resanda ropo koria mando rikira mando robosaka rapashanda risakara makorobosiki rekekenda ramakoria rapasaka ropo shanda ramakoria risanda ramakoria ropo koria mando rosanda ramakoria. Hayo mabaya yaliyopangwa na pangua kwa jina la Yesu, na haribu hayo mabaya, hiyo mikono iliyonyoshwa, iliyonyoshwa juu ya kazi zetu, iliyonyoshwa juu ya biashara, iliyonyoshwa juu ya ndoa, iliyonyoshwa juu ya afya, iliyonyoshwa kwenye nyumba zetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hiyo mikono iliyonyoshwa inavunjwa, inaharibiwa kabisa. Na tengua na hayo mabaya yaliyopangwa, yaliyokusudiwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mabaya yote yanaharibiwa, mabaya yote yanaharibiwa katika jina la Yesu. Ninaharibu kila aina ya mabaya ambayo yamepangwa, yaliyoandaliwa kwa damu ya Yesu Kristo, ili kutupata siku ya leo, ili kutupata wiki hii, kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Ndivyo tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunaharibu kila mabaya yaliyopangwa, hiyo mikono iliyonyoshwa kuharibu maisha yetu, watoto wetu, ndoa zetu, huduma zetu, kwa damu ya Yesu Kristo ninavuruga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo kila kilichokamatwa juu yetu, walipokamata kazi zetu, walipokamata biashara zetu, walipokamata waume zetu, walipokamata afya zetu, walipokamata uchumi wetu, na kwenda kwa damu ya Yesu, kila kilichokamatwa kikaachiliwe, kila kilichoshikiliwa kinaachiliwa kwa damu ya mwana kondoo. Na peleka damu ya Yesu juu ya hivyo vilivyokamatwa, vilivyokamatwa vikaachiliwe. Damu ya Yesu zamana yetu, Yesu Kristo wakili wetu, simama Bwana utupiganie. Kila kilichokamatwa kinaachiliwa, biashara zetu zinaachiliwa, kazi zetu zinaachiliwa, uchumi wetu unaachiliwa Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Walikamata hatua zetu, walikamata ndoa zetu, walikamata watoto wetu, walikamata afya zetu Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, chochote kilichokamatwa kinaachiliwa siku ya leo, wanaachia kwa damu ya Yesu. Hiyo mikono inapigwa na kuvunjwa, wasimamizi wa kipepo wanapigwa, walinzi wa kipepo wanapigwa, vya kwetu vilivyokamatwa vinaachiliwa kwa damu ya mwana kondoo. Kila aina ya magereza tulikowekwa, wametutia kwenye gereza la madeni, kwenye magereza ya magonjwa, kwenye magereza ya ulevi, kwenye magereza ya uzinzi, kwenye magereza ya umaskini, kwenye magereza ya kukataliwa, kwenye magereza ya kufeli, kwa damu ya mwana kondoo kila aina ya gereza linavunjwa, kila aina ya gereza linabomolewa. Tunatoka na vilivyo vya kwetu, walinzi wa kipepo wanapigwa, vikosi vyao vinaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natoka na vya kwetu vyote, natoka na waume zetu, natoka na watoto wetu, natoka na uchumi wetu, natoka na vipawa vyetu, natoka na huduma zetu, natoka na wateja wetu kwenye hayo magereza. Tunatoka kwa jina la Yesu. Hayo madeni yanatuachia, hayo magonjwa yanatuachia, huo umaskini unatuachia. Tunajikunguta na kila vifungo ambavyo wametufunga navyo, tunajikunguta navyo kwa damu ya Yesu, tunajikunguta kwa damu ya Yesu. Hayo hivyo vifungo vya madeni, hivyo vifungo vya umaskini, hivyo vifungo vya magonjwa, tunajikunguta navyo kwa damu ya Yesu. Vya kwetu vilivyoshikiliwa vinaachiliwa, vya kwetu vilivyoshikiliwa vinaachiliwa, vya kwetu vilivyokamatwa vinaachiliwa, waume wanaachiliwa, wake wanaachiliwa, watoto wanaachiliwa, akili zinaachiliwa, nafsi zinafunguliwa, akili zinatiwa nuru mahali walikoteka akili zao kwa damu ya Yesu zinaachiliwa. Oh, wametutia katika uzinzi, wametutia katika ulevi, wametutia katika ugomvi, wametutia katika uongo, wametutia katika wizi, kila aina ya gereza, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite. Natoka na vya kwangu, natoka na watoto wangu, natoka na mali zangu, natoka na utumishi wangu kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo mikono inapigwa, walinzi wanapiga, malaika wa Bwana pita, ingilia kati ya Bwana, tutoe katika hilo gereza, tutoe na vya kwetu, tunatoka na viatu vyetu, tunatoka na mavazi yetu, tunatoka na vya kwetu. Maana aliambiwa jivike viatu vyako, jivike mavazi yako kwa damu ya mwana kondoo. Risandara makoria, chochote cha kwetu kilichokamatwa kinaachiliwa kwa damu ya Yesu, kinaachiliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote ambacho kuzimu imeshikilia inakiachia kwa damu ya Yesu. Walipokamata waume wanaachiliwa kwa damu ya Yesu. Walipokamata hiyo biashara, walipokamata hiyo kazi, walipokamata hiyo afya, chochote kilichokamatwa kinaachiliwa kwa damu ya Yesu. Kila gereza linapasuliwa, kila gereza linavunjwa. Tunatoka na haki zetu, tunatoka na vya kwetu katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, asante kwa uaminifu wako e Bwana. Tutoe kwenye kila aina ya magereza. Chochote ambacho kuzimu imekikamata kikaachiliwa kwa damu ya Yesu. Uchumi wetu uachiliwe, biashara zetu ziachiliwe, kazi zetu ziachiliwe, ndoa zetu ziachiliwe, afya zetu ziachiliwe, utumishi wetu ukaachiliwe kwa damu ya Yesu. Majina yetu yaachiliwe, yanaachiliwa kwa damu ya Yesu. Tunatoka kwenye hayo magereza, tunatoka kwenye hayo magereza, tunatoka kwenye hayo magereza, tunatoka na watoto wetu, hizo tabia chafu kwa watoto wetu kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za madeni kwa damu ya mwana kondoo tunaachiliwa, tunatoka, tunakataa aibu, tunakataa fedheha, havitakuwa juu yetu kwa damu ya Yesu. Tunaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo, tunaachiliwa na kila kichwa cha kwetu katika jina la Yesu. Hayo mabaya yao yanaharibiwa, hayo mabaya yao yaliyopangwa yanabatilika, hayo mabaya yote yaliyokusudiwa yanaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu uliye hai, sante kwa wema wako, sante kwa fadhili zako, sante kwa sababu wewe ni Mungu tupendaye, unayetutunza na kutuwazia mema. Heshima na nguvu na tukuzo ni vyako. Pokea sifa mtakatifu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Uinuliwe utukuzwe peke yako Mfalme. Uinuliwe e Bwana. Tuongoze Roho Mtakatifu siku ya leo. Tulinde, tukinge na mabaya na hatari zote. Ndipo tunawaleta watoto wetu e Bwana wanaoenda shuleni asubuhi ya leo. Uwe pamoja nao, walinde, watunze, wafiche damuni mwako katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, wewe uliye mtakatifu, waepushe na mabaya na ajali, waepushe na kila mtego wa mwindaji, waepushe na kila njia zote za yule adui katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tunaombea wasafiri wote, waepushe na ajali, walinde, watunze, ukawe dereva na kiongozi wao mwaminifu katika jina la Yesu. Naombea wagonjwa walioko hospitalini na majumbani, naomba toba na rehema kwa ajili yao. Wamama wajawazito wakajifungue salama. Sante kwa namna ambavyo Mungu umekuwa mwaminifu, unaendelea kuwatetea na kuwapigania. Wewe uliye mwema na mwaminifu sana, ukasimame kwa ukuu na uweza wako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Emmanuel kwa sababu unaishi. Sante Mungu unayetupenda. Wewe na wewe peke yako ni mtakatifu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Mungu wetu, asante Baba yetu, maana peke yako unastahili heshima na mamlaka na nguvu na utukufu. Baba, vyote ni vya kwako. Tulinde sisi na nyumba zetu. Tunaomba amani kwenye mitaa tunakoishi. Mungu, kila mmoja anayenisikiliza, naomba amani na neema ya wokovu juu ya malango yake. Neema ya wokovu kwa wanaume, neema ya wokovu kwa wanawake, neema ya wokovu kwa vijana, neema ya wokovu kwa watoto wa kike na wa kiume. Baba, naomba neema ya wokovu. Hiyo neema imeokoayo wanadamu imefunuliwa, nayo tufundisha kukataa ubaya. Baba, tunaomba neema yako ikawe juu ya malango ya mitaa yetu. Mungu, tunakataa habari mbaya, vifo na ajali. Nakataa misiba, tunakataa kwa mlipuko wa moto, kila aina ya ubaya tunakataa kwa damu ya Yesu, bali zikasikike sauti za furaha na shangwe za watu wachangamkao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pokea sifa Mungu wetu, pokea sifa mtakatifu, maana peke yako unaishi. Heshima na nguvu na utukufu na uweza na mamlaka vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Mfalme mwema, tumeomba na kuamini kwamba unaenda kutenda. Heshima na nguvu zote ni za kwako.
Uwe mlinzi wa taifa letu Tanzania, ukawajalie hekima viongozi uliotupa ili wapate kutuongoza vema na kulisimamia kusudi lako katika jina la Yesu Kristo. Kawe wewe ndiye mtawala wetu, mwamuzi wetu na mtunga sheria wetu, ukasimama ukatusaidie e Bwana katika jina la Yesu. Naombea wafungwa walioko magerezani, Mungu uwe pamoja nao. Watu wenye shida mbalimbali, e Bwana ukawaonekanie, watunze, waepushe na mabaya katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Baba yetu na Mungu wetu mwema, maana peke yako unatenda. Heshima na nguvu vyote ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo. Siku yetu tunaiweka mikononi mwako. Tulinde tunapotoka, tulinde tunapoingia. Mahali popote tutakapokuwa, mkono wako uwe pamoja nasi. Mungu mtakatifu mfalme, wapo waliochoka na kukata tamaa, waliovunjika moyo, wamekosa tumaini. Wewe peke yako Mungu ukawaguse na kuwahudumia, maana umesema unamuinua mnyonge toka mavumbini. Wainue watu wako e Bwana, kawarejeshee tumaini kwako, wapate kujua wewe ndiye Mungu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Baba yetu na Mungu wetu, maana peke yako unastahili heshima na utukufu na nguvu. Baba, vyote ni vya kwako katika jina la Yesu. Tunakukabidhi biashara zetu, kazi zetu. Mungu tunakusihi ukafungue mbingu zako, ukatufungulie mbingu zilizo juu ya vichwa vyetu, ukatufanikishe e Bwana. Baraka zako Mungu zikatufunike, wateja wengi kwenye biashara zetu siku ya leo, kibali chako maofisini, kila atakapokuwa e Bwana. Baba ukatufanikishe, ukatulinde, ukatuepushe na mabaya. Baba ukatukutanishe na watu sahihi, ukatukutanishe na wale waliobeba baraka zetu, ukatupe watu sahihi Bwana. Baba tunakataa miguu ya habari mbaya. Umesema ni mizuri kama nini miguu yao ipelekao habari njema. Mungu tupe kusikia habari njema siku ya leo, yaliyoshindikana yakapate kufanikiwa katika jina la Yesu. Rejesha furaha na amani katika nyumba zetu, ukatujalie kukaa salama e Bwana, katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Mfalme mwema Baba, tumeomba na kushukuru. Amen. Pendwa wangu, msikilizaji wangu unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninakutakia siku njema na Mungu wa mbinguni akubariki. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana, na namba yetu ya sadaka ni 0757 111 639. Ni namba yetu ya sadaka, ni namba yetu ya kutuma ujumbe kwa maoni na ushauri. Mungu wa mbinguni akubariki. Usiache kushare, share kwa wengine, wafikishie na wengine waweze kuomba. Amen.